Hii ni heshima na nafasi ya upendeleo sana kwetu.
My wife and I have traveled, we believe, to 46 different countries.
Na mimi na mke wangu tumesafiri katika nchi tofauti 46.
And I always love being in a new culture.
Na mimi huwa napenda sana kuwa katika tamaduni mpya.
I love the smiles on your face.
Napenda sana tabasamu katika nyuso zenu.
Let's see them.
Naomba mnionyeshe tabasamu tafadhali.
Yeah, I love that. Yes.
Napenda hiyo tabasamu.
Yes. I love the way you worship the Lord with all of your heart.
Napenda namna ambavyo mnamwabudu Mungu kwa mioyo yenu yote.
It's just a joy to be here.
Na ni furaha sana sisi kuwepo hapa.
You know, my wife and I pastored for about 35 years.
Mimi na mke wangu tumefanya huduma ya kichungaji kwa miaka kama 35.
We learned many things by doing them right,
Na tumejifunza vitu vingi kwa kufanya kwa ubora.
and we learned many things by doing them wrong.
Na tumejifunza pia vitu vingi kwa kukosea.
And we want to give you some lessons from what we did right and what we did wrong to help you.
Kwa hiyo tunataka tuwape vile vitu ambavyo tulijifunza kwa uzuri na vile ambavyo tulikosea ili viwasaidie.
I love the fact that you all have notebooks.
Napenda uhalisia kwamba wote tuna mahali pa kuandika.
And I want you to write down two things.
Na nataka uandike vitu hivi viwili.
One, the things that you hear in your head.
Cha kwanza, kile kitu ambacho unakisikia kwenye kichwa chako.
And two, I want you to put a big star by the things you hear in your heart.
Kwa hiyo nataka pia uweke nyota kubwa kwa vile vitu ambavyo unavisikia ndani ya moyo wako.
You will get a lot of good information.
Unaweza ukawa ni ukajifunza taarifa nyingi nzuri.
And some of those things God will spring in your heart or light up in your heart.
Na vingine Mungu atavichipua ndani ya moyo wako kuviacha viangaze.
Make sure you put a star by those and underline them.
Kwa hiyo naomba hakikisha unaweka nyota kubwa kwa vile vitu ambavyo unavisikia ndani ya moyo wako.
Well, everyone in this room today is a person of influence.
Na kila mtu ambaye yuko mahali hapa ni mtu ambaye ana ushawishi mkubwa.
You say, nobody listens to me.
Unaweza ukasema labda watu hawanisikilizi.
Oh, yes, they do.
Au mimi nakusikiliza.
And they watch you.
Na wanakuangalia. Hakika watu wanakusikiliza na wanakuangalia.
You have influence in your home.
Una ushawishi kwenye nyumba yako.
You have influence in your community.
Una ushawishi kwenye jamii yako.
You have influence in your workplace.
Una ushawishi katika mahali pa kazi.
Whether you're a pastor or a businessman or just work, you have influence.
Kama wewe ni mchungaji, mfanyabiashara au mfanyakazi, unao ushawishi.
And I believe each one of you is here today because you want to broaden your influence.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kila mtu yuko hapa kwa sababu unatamani kukuza kile kiwango cha ushawishi ulicho nacho.
Pastor Mike is going to teach you many, many principles of how to do things in a better way.
Na mchungaji Mike Kembo atawafundisha na vitu vingi ambavyo vitakusaidia kufanya kwa ubora.
But today I want to talk to you about how to deepen who you are before you broaden your influence.
Kwa hiyo sasa mimi nataka nikufundishe namna gani ya kwenda kilindini kwa kuboresha vile ambavyo wewe upo kabla ya kwenda kuongeza ushawishi wako kwa watu wanaokuzunguka.
In the book of 2 Timothy chapter 2, you won't have to read it, just tell them.
Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili,
Starting in verse 20 through 22,
kuanzia mstari wa pili wa 20 mpaka wa 22,
it says, "But in a great house,
anasema kulikuwa na nyumba, katika nyumba kubwa.
there's not only vessels of gold and of silver,
Katika nyumba hakuna tu vyombo vya dhahabu na shaba,
but there's also vessels of wood and of clay.
lakini pia viko vyombo vya mbao na vya udongo.
Some of the vessels are for honor and some are for dishonor."
Na kuna vyombo ambavyo ni vya heshima na vyombo ambavyo si vya heshima.
And this next passage is so key to your life and my life.
Na huu mstari unaofuata ni mstari wa muhimu sana kwa ajili ya maisha yako.
It says, "Therefore, if anyone will cleanse himself from dishonor,
Kwa hiyo anasema kwamba mtu yoyote akijiweka katika nafasi ya kutokuwa na heshima,
he will become a vessel of honor,
atakuwa chombo cha heshima,
sanctified and useful to the master,
ili awe chombo cha kumfaa bwana wake.
prepared for every good work."
Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kazi yote iliyo njema.
He says, flee youthful lust.
Anasema hivi, naomba niinukuu hapa.
Flee the lust of the flesh.
Kwa hiyo anasema tuache au tuutoe ule utu wetu wa nje
And pursue righteousness, faith, love, and peace.
na kuvaa utu wa haki, amani na amani na imani.
We all see different people in ministry,
Tunakutana na watu wengi katika utumishi,
and many times we look up to them that they're doing things so well.
na mara zote tunawatazama kama vile wanafanya vitu kwa uzuri sana,
And we might feel very insignificant.
na tunaweza tukajihisi kama vile sisi si wa thamani.
We might feel that they're gold and silver, but we're just wood and clay.
Unaweza ukahisi kama wale watu wao ni dhahabu na shaba, alafu wewe ni mbao na chombo cha udongo.
And the danger is that we think we always have to stay lesser or as wood and clay.
Na hatari ni hii. Na mara zote ni kwamba tunajihisi kama vile tunatakiwa kubaki kama Vyombo vya mbao na vile vya udongo.
We think this is just who God made me to be.
Na unahisi kama ndivyo ambavyo Mungu amekufanya uwe.
But this passage says if you cleanse yourself,
Na lakini maandiko ya tulio ambayo tumeyasema yanasema kama ukijitakasa,
you will become a vessel of honor.
Mungu atakufanya kuwa chombo cha heshima.
And I love this next part.
Na ninapenda hii sehemu inayofuata.
It says, useful to the master.
Na anasema kwamba utakuwa chombo cha heshima cha kumfaa Bwana wako.
Every one of you wants to be useful to the master, correct?
Naamini kila mmoja anatamani kuwa wa maana au chombo cha maana kwa Bwana wake.
Amen.
Amen.
That means there's something that we need to do.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu lazima sisi tunapaswa kukifanya.
We are to flee from evil
Lazima tujitenge mbali na uovu na kutenda haki.
and pursue righteousness. So I'm going to talk about what I believe is the most important quality of a spiritual leader.
Kwa hiyo mimi nataka niongee kile ambacho ninakiamini ni sifa ya kipekee ya kiongozi wa kiroho.
What do you think is the most important?
Je, unafikiri ni kitu gani ni cha muhimu sana kwa kiongozi wa kiroho?
Some people would say the anointing of God, of course.
Wengine wanaweza wakasema mafuta ya Mungu ni sawa.
Other people would say to have great charisma where people just go, oh.
Wengine wanaweza wakasema labda kuwa na namna ambayo watu watakuwa wanakushabikia wanasema ah.
Some might say it's having special gifting and talent.
Na wengine wanaweza wakahisi labda ulikuwa na vipawa au karama vya fulani ya kipekee.
Others would say, oh, you missed it. It's devotion and prayer is the most important.
Na wengine wanaweza wakasema kwamba kujitoa kwenye maombi sana ni kitu cha muhimu zaidi.
And let me say that all of these serve a purpose.
Na labda niseme kwamba vitu vyote hivi vinalitimiliza hilo kusudi.
But without an inner life of integrity,
Lakini kama hatutakuwa na maisha yale ya ndani ya unyenyekevu,
no matter how great your gifts are,
haijalishi vipawa na karama ulizonavyo ni vikubwa kiasi gani,
no matter if everyone looks to you and says, oh,
hata kama watu watakuangalia watasema oh wow,
without integrity, you will become a spiritual train wreck.
bila kuwa na unyenyekevu na ule moyo wa kushuka ndani utakuwa ni kitu cha ajabu.
If you don't have integrity, your ministry is just an image or a front.
Kama hautakuwa na unyenyekevu, huduma yako itakuwa ni kama taswira tu ambayo iko hapo isiyo na maana.
And without integrity, eventually it will crumble and fall in disgrace.
Na mwisho wa siku huduma yako itaanguka na kufa kabisa.
We have to understand this because we have an adversary who wants to bring destruction in our life.
Na lazima tuelewe hii kwa sababu tunaye adui ambaye anataka kuleta uharibifu katika maisha yetu.
The Bible says that Satan goes about looking for whom he can devour.
Na Biblia inasema kwamba Mungu anatafuta kitu ambacho anaweza akakitumia.
It doesn't say he can devour anyone.
Haisemi kwamba anaweza akatumia tu kila mtu.
He's looking for those who don't have integrity.
Anaangalia wale ambao hawana unyenyekevu.
He's looking for those that are relaxed in the kingdom.
Anaangalia wale watu ambao wametulia tu, wamerelax katika ufalme wake.
He's looking for them that are asleep on the job, so to speak. He's looking for those that are just sleeping while they're serving God.
Anaangalia wale ambao wapo tu wamelala wakati wanamtumikia Mungu.
So what is integrity?
Kwa hiyo nini maana ya unyenyekevu?
First of all, it is an adherence to moral and ethical principles.
Na jambo la kwanza ni kuwa na hali ya kuelewa kanuni na kuelewa utaratibu na kanuni.
It means you have a sound moral character, a solid moral character.
Unakuwa na tabia ambayo imejishiba, imejitosheleza.
You live your life consistently.
Unakuwa na maisha ambayo yana muendelezo.
Don't ever think that you can have one life in front of people and another life in private.
Sio kuwa na maisha ambayo ni ya aina fulani mbele ya watu alafu ukiwa maisha sirini una maisha mengine.
Pastor mentioned this. You can't preach a great sermon and then treat your wife and family poorly.
Mchungaji Mike ametuambia hapa, huwezi ukafundisha watu ujumbe fulani wa uzuri alafu unamtendea mabaya mke wako.
So many times we've seen this in the United States.
Na tumeona haya mara nyingi kule kwetu Marekani.
We've seen men with great ministries that reach all over the world.
Tumeona watumishi ambao wana huduma kubwa na wamefika sehemu nyingi duniani,
And then it comes out something they're doing in darkness.
na baadaye unakuta mambo ambayo yanayafanya sirini yanakuja kuwekwa hadharani.
The enemy is looking for cracks in your armor or places where an arrow can get through.
Adui anachokitafuta ni sehemu ambapo kuna ufa ili aweze kupenyeza mshale wake kwako.
The Bible tells us in Luke chapter 4, verse 13,
Biblia inatuambia katika Luka sura ya 4 mstari wa 13,
after the devil finished tempting Jesus,
baada ya Yesu shetani kumaliza kumjaribu Yesu,
he left him waiting for another opportunity.
alikuwa amekaa pembeni akisubiri kupata fursa nyingine ya mjaribu.
There's a big difference between people with leadership ability
Kuna tofauti kubwa kati ya watu ambao wana uwezo wa kuongoza
and spiritual Leaders with integrity.
Na viongozi ambao wana maadili, viongozi ambao wana roho njema ya maadili ndani yao.
Adolf Hitler was a great leader.
Na tunaona kwamba huyu alikuwa ni kiongozi mkubwa.
He got millions of people to follow him,
Alikuwa na mamilioni ya watu ambao walikuwa wanamfuata nyuma yake, lakini alikuwa ni muovu ndani yake na hakukuwa na maadili ndani yake.
but he was a wicked, evil man. There was not integrity in his heart. So a true spiritual leader has fortified or strengthened their inner man.
Kwa hiyo viongozi wazuri lazima wapambane kujitengeneza ule utu wao wa ndani.
What he says and what he does match up.
Kile ambacho anakisema na anachokifanya lazima vifanane.
A spiritual leader with integrity
Kiongozi wa kiroho ambaye ana maadili
has nothing to hide, nothing to fear.
hana kitu cha kuficha wala cha kuogopa.
Their lives are an open book.
Maisha yao ni vitabu ambavyo viko wazi, yote anaweza akavisoma.
This is someone who has established a set of values that direct their life.
Na ni watu ambao wamejiwekea maadili au wameweka mambo yao wazi ambayo yanatafsiri maisha yao.
When you've established that down in your heart,
Na kama umeweza kujijengea hivyo ndani ya moyo wako
and you're faced with a very difficult decision
na uso wako unaonekana ni tofauti,
where it would be easier to say yes to something that was wrong,
na unaweza ukawa ni mtu ambaye ni rahisi kusema ndio kwa kitu ambacho sio sahihi.
if you've already established that in your heart, you'll choose right.
Na kama umeshajijengea hiyo kitu ndani yako utaweza kuchagua kwa usahihi.
It's, I don't care what it costs, I'm going to do right.
Na utasema sijali itanigharimu kiasi gani, lakini mimi niko tayari kusema kweli.
We need to have integrity in the inside
Lazima tuwe na maadili kuanzia ndani yetu
and work as the referee in our life.
na kufanya kazi kama vile marefari au watu ambao ni wawakilishi wa kile tunachokifanya.
When the referee says that's out of bounds,
Kama refari ni kama kwenye mpira akisema labda wote tunaenda upande huu, unasema ndio bwana.
you say, yes, Lord. When the referee says it's in bounds, you run.
Na refari au kiongozi mfano wa mpira akisema tunaelekea huku, ndivyo unavyofanya.
In order for a leader to truly lead,
Kwa ili kiongozi aongoze katika kweli,
he has to be authentic in everything he says and does.
lazima awe na ukweli kwa kila anachokisema na kukifanya.
A true leader needs to sound like a symphony.
Na kiongozi wa kweli lazima asikike kama vile ana hali ya uhalisia ndani yake.
All the different instruments in your life all come together in a beautiful way.
Vitu vyote ambavyo vinakutana kwenye maisha yake vinakutana kwa namna ambayo ni ya uzuri.
Before I committed my life to Christian at a short age, yes. I committed my life to Christ when I was younger.
Mimi nilimpa Yesu maisha yangu nikiwa kijana mdogo.
In high school, I started stealing things.
Wakati niko shule ya sekondari nilianza kuiba vitu.
I stole things because when I did, my friends said, wow.
Na niliiba vitu kwa sababu nilikuwa nikija navyo rafiki zangu walikuwa wananiambia wow.
That progressed
Na hiyo kitu iliendelea zaidi na zaidi muda ulivyokuwa unazidi kwenda.
more and more as time went by. Eventually, I had stolen 5 motorcycles
Na kwa baadaye nikajikuta nimeiba pikipiki 5
and many, many other things.
na vitu vingine vingi.
I got caught.
Nikakamatwa.
The police arrested me.
Askari wakanikamata.
They arrested me because someone saw me stealing tires off a car.
Na walinikamata kwa sababu kuna mtu aliniona nikiiba matairi.
But when they came to my house, they found one of the stolen motorcycles.
Na walipokuja ndani nyumbani kwangu wakakuta moja ya pikipiki ambazo nimeziiba.
I had driven that motorcycle across the United States,
Na nimekuwa nikitembea na hiyo pikipiki kupita katika sehemu mbalimbali kule Marekani.
and so the FBI was now after me also.
Kwa hiyo pia wale watu wa usalama kule Marekani walikuwa wananitafuta.
The FBI is involved when you go across a state line with something that you've stolen.
Na watu wa usalama kule Marekani walikuwa wanakufuatilia kama ukifanya kitu cha uhalifu.
Through a whole series of events, somehow I got out of it.
Kwa hiyo kwa mtiririko hayo matukio kwa sehemu fulani niliweza kutoka nikajinusuru.
The judge told me, if you will pay us for everything you stole today,
Na yule hakimu aliniambia kama utakiri kila kitu ambacho ulikiiba leo,
we will wipe your record clean.
tutafuta mashtaka yako yote tukuache ukiwa safi.
The problem was 4 of those motorcycles,
Na changamoto ilikuwa zile pikipiki 4,
and these weren't motorcycles like you have in Tanzania.
na ni pikipiki kama hizi ambazo sio kama ambazo hizi mnazo hapa Tanzania.
These were big Harley Davidsons,
Hizi zilikuwa ni kubwa kidogo, mahonda yale ya kupiga makelele ambayo ni ya gharama sana.
very expensive. Well, some people I knew had gotten rid of them, and I didn't know where they were.
Na kuna watu ambao walikuwa wamezichukua kwao, nilikuwa sijui ziko wapi.
So I didn't tell the police about those 4 motorcycles.
Kwa hiyo sikuambia maaskari kuhusu hizo pikipiki nyingine 4.
And I went on living my life.
Na nikaendelea kuishi maisha yangu.
About 3 years later, living as a hippie with long hair in the island in Hawaii,
Kwa miaka 3 baadaye, na nilikuwa
a hippie living in Hawaii.
Na nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anaishi kule Hawaii.
I came across some true born-again Christians the first time in my life.
Okay, nilienda hayo maeneo ya Hawaii nikakutana na watu kwa mara ya kwanza, na watu ambao walikuwa wameokoka wanamfahamu Kristo.
After about 10 days, I completely surrendered my life to Jesus Christ.
Na baada ya siku 10 niliamua kuyaachilia kabisa maisha yangu kwa Yesu.
He radically changed me.
Na kwa hakika alinibadilisha kabisa maisha yangu.
And immediately,
Na kwa kumaanisha
I knew I needed to start paying people back for the things that I had stolen.
nikasikia ndani yangu kwamba natakiwa nianze kuwalipa watu vitu ambavyo nilikuwa nimewaibia.
I didn't know much about the Bible at that time,
Nilikuwa sifahamu sana kuhusu Biblia kwa wakati huo.
but I knew God was true.
Na nilichokuwa nakijua kwamba Mungu ni mkweli, alikuwa ni mtakatifu,
He was holy. I had wronged people, and I needed to make things right.
na mimi nimewakosea watu. Kwa hiyo nahitaji kuweka mambo sawa.
So I made up a little list,
Kwa hiyo nikaandika listi yangu fupi.
and I wrote down the different people I knew that I'd stolen things from.
Nikaandika baadhi ya watu ambao najua niliwaibia vitu vyao.
And I started calling them up or going and paying them.
Kwa hiyo nikaanza kuwapigia simu na kuanza kuwafuata ili niwalipe vitu vyao.
I would save up the money in advance,
Nilihifadhi, nilitunza pesa kwa ajili ya hili,
and then I would go to a person, and I would say, 5 years ago, I came into your store, and I stole this, this, and this.
na ningeenda kumfuata mtu na nitamwambia miaka 5 iliyopita niliingia kwenye ofisi yako na niliiba hiki na hiki na hiki, na tangu wakati huo nimeachilia maisha yangu kwa Yesu.
And since that time, I've surrendered my life to Jesus Christ, and I've come back today to ask you to forgive me and to pay you for what I did.
Kwa hiyo nimerudi leo nikuombe unisamehe na kukulipa kile ambacho nilikifanya.
I never went back to anybody without money.
Na sikwenda kwa mtu yote bila pesa.
Well, it started while I was in Hawaii,
Na nilianza hivyo wakati nipo kule Hawaii.
and I paid back a lot of things in Hawaii.
Kwa hiyo nikalipa vitu vingi kule Hawaii.
But then when I moved back to the United States, now this was before the internet,
Na niliporudi tena kule Marekani, na hii ilikuwa ni kabla ya mambo ya mitandao, internet kuingia, kulikuwa hakuna simu,
no cell phones. It was very difficult to find some people.
ilikuwa ni ngumu kidogo kuwapata baadhi ya watu.
When Samuel died, in the Bible it tells us before Samuel died,
Na katika Biblia inatuambia kabla Samueli hajafa
he gathered the people around.
aliwakusanya watu
He said, if I've wronged any of you
na akasema kama kuna yote ambaye nimemkosea na nimemfanya kosa lolote,
and not made it right, if I borrowed anything from you and not returned it,
kama nilichukua kitu chochote kwa yeyote kati yenu na sikurudisha,
if there's anything I've done that I need to make right, let me know now.
na kama kuna chochote ambacho nilikifanya kibaya nahitaji kukitengeneza, naomba nijue sasa.
Nobody said anything because he'd already taken care of it.
Na hakuna yote ambaye alisema chochote kwa sababu alikuwa ameshashughulikia yote.
I believe something with all of my heart, and I believe it today.
Na ninaamini hichi kitu kwa moyo wangu wote na bado ninakiamini mpaka sasa.
I said to myself, I would rather be behind bars
Na nilijiambia mwenyewe kwamba ni bora niwe nyuma ya kikwazo chochote, nibaki kijela
in jail and be free in my heart
na niwe huru katika moyo wangu
than to be free in my body
kuliko kuwa huru katika mwili wangu
and in bondage and in jail in my heart.
lakini niwe na katika kifungo cha moyo wangu.
I knew I needed to make things right.
Nilikuwa najua kabisa nahitaji kuweka mambo sawa.
So I got through the list.
Kwa hiyo nilipitia ile listi yangu niliyoandika,
I said, God, is there anyone else?
nikamwambia Mungu, je, kuna mtu mwingine yoyote?
I got another piece of paper and there was another list.
Nikachukua karatasi nyingine, kulikuwa na listi nyingine ya watu.
I got done with the list and said, I'm done.
Nilipomaliza ile listi nikasema, sasa nimemaliza.
Because every single time I did this,
Kwa sababu kila mara nilikifanya hivyo
I was scared, I was nervous, and it was difficult.
ilikuwa ninakuwa na hofu na ilikuwa ngumu na ilikuwa ngumu sana kwangu.
I remember one man in particular.
Na nakumbuka wakati mmoja kwa uwazi, mtu mmoja nakumbuka
I had stolen things out of his gasoline station years ago.
nilikuwa nimeiba vitu katika ofisi yake ya gesi,
And I went up to him in the gasoline station,
na nikaenda katika ofisi yake hiyo ya gesi,
and I said, so many years ago I was in your gasoline station.
nikamwambia miaka nyuma huko nilikuwa katika sehemu yako ya kujazia gesi.
When you went out to put gasoline in my car,
Ulipokuwa umeenda kuweka gesi kwenye gari yangu,
I went in your shop and stole some tools.
niliingia ndani ya duka lako nikaiba baadhi ya vifaa.
And he did that.
Akafanya hivyo, akataka kunipiga.
And I thought, here it comes.
Na nikasema hiyo inanijia.
I said I came to ask you to, before I'd said, I want to ask you to forgive me and I want to pay you for the tools.
Nikamwambia sasa mimi nachotaka ni kuomba msamaha na nikulipe.
But then he got very angry.
Na lakini sasa badala yake alikasirika sana.
And I thought, I'm going down right here.
Na nikajua hapa sasa ninaenda chini naanguka.
Yeah, he's a tough guy.
Yeye alikuwa na nguvu kidogo.
And I said to myself, I said to myself, if he hits me, I deserve it.
Na nikajiambia tu mwenyewe, akinipiga sawa, ninastahili kupigwa, sitajitetea.
I'm not going to defend myself. And he looked at me like this.
Akaniangalia, akaniambia nini?
You can sit down. And he said this.
Na akasema hivi,
I won't use the words that the man said,
sitatumia yale maneno ambayo yule mtu alisema,
but the nice way of saying it was, he said, if you have the nerve to come in here
na lugha nyepesi ambayo nilisema, akasema ni kama unajiamini kuja hapa na kuniambia hivyo, toka tuondoka.
and tell me that, just get out of here. I said, okay.
Kwa hiyo nikatoka
And I was gone.
na nikaenda.
But remember, there's still 4 motorcycles that I've stolen.
Lakini kumbuka bado kulikuwa na pikipiki nyingine 4 ambazo niliiba,
And I was living in another state,
na nilikuwa naishi katika mji mwingine.
and I went back to the state where I'd been arrested.
Kwa hiyo nikarudi tena katika ule mji ambao nilikuwa nimekamatwa.
Before I went in to talk to the police,
Na kabla ya kwenda kuongea na wale maaskari,
I learned the significance of prayer and fasting.
nikajifunza umuhimu wa kufunga na kuomba.
Because as far as I know, when I went in there, I would not come out.
Na mara zote, kwa sababu uhalisia kwamba mara zote nilikuwa ningeenda lazima nitoke.
And I went in and sat before the policeman that had arrested me many years before.
Na nikaenda sasa mbele ya wale maaskari ambao walinikamata miaka nyuma huko, mingi huko nyuma.
I said, do you remember me?
Nikawauliza, je, mnanikumbuka?
Yes.
Wakasema ndio.
I said, well, when I was here before,
Na nikawaambia sasa kile nilichowaambia mwanzoni,
I never told you about 4 motorcycles.
sikuwaambia kuhusu pikipiki nyingine 4.
Since that time, I've surrendered my life to Jesus Christ,
Kwa hiyo tangu wakati ambao niliamua kumpa Yesu maisha yangu,
and I've come in here to ask your forgiveness and pay restitution for those things.
kwa hiyo sasa nimekuja hapa kuwaomba msamaha na kulipa kwa ajili ya zile pikipiki 4 nilizoiba.
And you had told me if there was anything else that I didn't tell them about, you would throw me in jail.
Na mliniambia kwamba kama kuna kitu kingine nitakificha ambacho nilikuwa nimekifanya mtaniweka jela.
If you're going to be a man or woman of integrity,
Kwa hiyo kama utakuwa ni mwanamke au mwanaume mwenye maadili,
you're going to have to do some difficult things.
lazima uwe tayari kufanya vitu vigumu.
You're going to have to be honest at work,
Lazima uwe muwazi.
not take a few extra dollars,
Na labda sio uchukue baadhi ya pesa au dola,
not take a bribe,
usichukue rushwa,
not be a person who gives a bribe,
au usiwe mtu ambaye unatoa rushwa, na inaweza ikakugharimu.
and it will cost you. I was about 22 years old and was looking at many years in prison.
Na mimi nilikuwa ni kijana tu wa miaka 22 nikitazama miaka mingi ambayo nimekaa jela.
The man that had arrested me said these words.
Yule mtu ambaye alinikamata aliniambia maneno haya.
He didn't say my computer went to sleep.
Hakusema,
It came back awake. He said this,
aliniambia hivi.
Mike, I am a Baptist man. I attend a Baptist church.
Akaniambia kwamba Mike, mimi ni Mbaptisti
And he said, I had come to believe that God was not doing anything in anyone's life.
na mimi nilikuwa naamini kwamba Mungu hawezi kufanya chochote kwenye maisha ya mtu.
But by you coming in here today,
Lakini kwa wewe kuja hapa leo,
I realized that God is still working in people's lives.
nimeamini kwamba Mungu bado anatenda kazi kwenye maisha ya watu.
I was kind of sighing inside. He said, but I still have to follow the law.
Na nilikuwa akaniambia bado lazima nifuate sheria.
He said, come back in 1 week and I will look into it all.
Kwa hiyo akaniambia sasa naomba urudi baada ya wiki moja, nitafuata kile ambacho sheria inasema.
So this was the second time I learned about fasting and prayer.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mara yangu ya pili ambayo sasa najifunza kwa habari ya kufunga na kuomba.
And I had resigned myself that if he arrested me, I needed to be arrested.
Na nilikuwa nimejiambia kabisa, kwa sababu nataka kutengeneza kwamba kama akinikamata na kuniweka jela sawa, nastahili kuwekwa ndani.
Because I wanted to be pleasing to the Lord in my heart.
Kwa sababu mimi nilichokuwa nakitafuta ni kumpendeza Bwana ndani ya moyo wangu.
Whatever it cost me.
Kwa hiyo kwa gharama yote ambayo ingenigharimu.
Well, I came back in a week.
Kwa hiyo nikarudi baada ya wiki moja,
He said, Mike, I've got good news.
akaniambia Mike, nina habari njema.
He said, all of these cases are closed. Everything is done. You don't have to do another thing.
Aha, hizi kesi zako zote zimefutwa na kila kitu kimefungwa hapo.
I said, hallelujah, hallelujah.
Nikasema haleluya.
So it's important as leaders
Na kwa hiyo ni muhimu sana kama viongozi,
that we don't work at perfecting or growing our image,
hatupaswi kutembea kwa namna ambayo kwamba zile taswira zetu au muonekano wetu unakuwa,
because image is what people think we are.
kwa sababu taswira au ule muonekano wetu ni kwa vile ambavyo watu wanafikiria sisi tupo.
We need to grow in integrity because integrity is who we really are.
Lazima tukue katika maadili ya ndani, kwa sababu maadili ndio uhalisia wa vile tulivyo.
So let me give you, I think, just 3 questions. He had 10, I just have 3.
Okay, mimi nitawapa vitu hivi vitatu. Mike alikuwa na vitu 10, mimi Niwape hivi vitu vitatu.
He's in charge, and I'm older, I can't remember that many.
Na
You don't have to say that. He heard it. That's enough. Questions to determine if you're building your image
maswali ya kujiuliza ili kujua kama je, unajenga taswira yako au muonekano wako
or you're building your integrity.
au unajenga maadili yako ya ndani.
And let me remind you, as I speak, as he speaks, as Jada speaks,
Na naomba niwakumbushe, mimi ninapoongea au wahudumu wenzangu watakapokuwa wakiongea,
listen on the inside for what the Holy Spirit is speaking to you.
naomba usikilize kutoka ndani kile ambacho Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia.
Put a star by that on your notes.
Weka nyota kwenye daftari lako, andika kile ambacho unasikia ndani Roho Mtakatifu anakuambia.
That's the most important thing you'll get in the seminar, is what the Holy Spirit speaks to you.
Na hichi ndicho kitu cha muhimu utakachokipata kwenye semina hii, kile ambacho Roho Mtakatifu atakuwa anakuambia.
Question number 1.
Swali la kwanza.
Are you the same person no matter who you're with?
Aha, je, wewe ni mtu yule yule? Haijalishi upo na nani, unabaki kuwa mtu yule yule?
Do you remember Paul confronted Peter?
Unakumbuka namna ambavyo Paulo alipambana na Petro?
He said, Peter, when you're with this group, you're this way, but when you're this group, you're this way.
Alimwambia kwamba wewe ukiwa katika kundi hili unakuwa hivi, ukiwa kwenye kundi hili unakuwa kundi hivi, unakuwa hivi.
You need to be the same no matter who you're with.
Lazima uwe mtu yule yule, haijalishi upo na nani.
Now, you might act differently if you're with the president. You might look better and stand up more upright.
Unaweza ukajiweka kwa namna ya nidhamu ukiwa na rais, ukaweka shati yako vizuri,
But your words need to be the same and your heart needs to be the same, whoever you're with.
lakini maneno yako yanatakiwa yawe yale yale, haijalishi upo na nani, yasibadilike.
Question number 2.
Swali la pili.
Do you make decisions that are best for others when the choice would benefit you more?
Je, utafanya uchaguzi ambao utawafaidisha wengine wakati unaweza ukajinufaisha wewe?
So who are you trying to take care of, yourself or other people?
Kwa hiyo je, unajaribu kuwajali wengine au wewe mwenyewe?
When there's a difficult decision and you would benefit if you went this way, but people would benefit if you go that way,
Kama kuna maamuzi ambayo unatakiwa kufanya ambayo unajua kabisa nikichagua hivi yatawafaidia watu upande huu, lakini nikichagua upande huu yatanifaidia mimi mwenyewe, utachagua upande gani?
which way do you go? Psalm number 15, verses 1 through 5. Psalm 15, verses 1 through 5.
Zaburi 15 mstari wa 14.
It really is a description of a person with integrity.
Na hapa kuna mfano au kielelezo kizuri cha mtu ambaye ana maadili.
The Lord says, who can abide in my tabernacle?
Biblia inasema nani anaweza akaingia madhabahuni pangu?
Who can dwell in my holy hill?
Nani anaweza akakaa uweponi kwangu patakatifu pangu?
And then he talks about inner things.
Na hapa anaongea sasa kuhusu vitu vya ndani.
It says, 1, he who walks uprightly.
Anasema kwanza, mtu anayeenda katika usawa.
2, one who works righteousness.
Mtu wa pili, mtu ambaye anaweza anatembea katika haki.
3, one who speaks truth in his heart.
Jambo la tatu, mtu anayeongea kweli katika moyo wake.
4, someone who does not backbite.
Jambo la tatu, mtu ambaye sio mtetaji.
5, someone who doesn't do evil to his neighbor.
Jambo la tano, mtu ambaye hawezi kutenda mabaya kwa jirani yake.
Now, I know I'm going through these very quickly,
Na ninaomba, najua naenda kwa haraka. Zaburi 15 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
but if you write down the verse, they're clearly spelled out in Psalm.
Naomba upitie hapo, utasoma, inaeleza hivi vitu vyote vitano.
6, one who doesn't take a reproach against his friend.
Jambo la sita, mtu ambaye hapeleki mashtaka ya uongo kwa jirani yake, kwa rafiki yake.
7, one who honors those who fear the Lord.
Na jambo la saba, mtu ambaye anawaheshimu wale ambao wanamhofu Mungu.
And this next one was very significant to me.
Na hili linalofuata limekuwa la muhimu sana kwangu.
He who swears to his own hurt and does not change.
Na yule ambaye ameapa kwa moyo wake kwamba hatabadilika.
If you say you're going to do something
Na kama unasema nitafanya jambo fulani
and then you realize you opened your mouth too soon,
na ukagundua kwamba ulifungua mdomo wako kwa haraka kusema, utalifanya hivyo hivyo kwa sababu ulilisema.
you do it anyway. Now, I'm going to tell you what I call the peanut butter story.
Nataka niwaambie kile ambacho ninakiita hadithi ya peanut butter au ya karanga.
All my life, I've loved peanut butter.
Maisha yangu yote nimekuwa mtu ambaye napenda karanga au siagi ya karanga.
One year for Christmas, my mother got me a gallon can full of peanut butter.
Na siku moja ya Christmas binti yangu aliniletea kopo kubwa hivi la siagi ya karanga.
It didn't have to be on bread. I just eat it by the spoon.
Na ilikuwa baadaye, yani ilikuwa unaweza ukatumia kwa kijiko kupaka kwenye mkate.
Love peanut butter.
Ilikuwa ni peanut butter kubwa.
So we were working with a church in Hawaii,
Na tulikuwa tunafanya kazi na kanisa kule Hawaii.
And the church did not have their own permanent building. They were renting other buildings.
Na kanisa lilikuwa halina jengo zuri, kwa hiyo tulikuwa tumekodi majengo mengine.
We'd been praying about an empty building that a union owned.
Na tulikuwa tumeomba kupata jengo ambalo lilikuwa tupu, ambalo lilikuwa linamilikiwa na ushirika.
And I went and talked to them. I was not the pastor, but I went in and talked to the people.
Na mimi sikuwa mchungaji wakati huo, lakini nilienda kuongea na wale watu.
And they said, I think in about 30 days we'll be able to rent that to you.
Na wakatuambia ndani ya siku 30 tunaweza tukawakodisha hilo jengo.
So I privately made a vow to the Lord.
Kwa hiyo mimi binafsi niliweka agano na nikaapa kwa Mungu.
This might not seem significant to you, but it was very significant to me.
Na mimi inawezekana kwamba isiwe ya umuhimu sana kwako, lakini kwangu ilikuwa la muhimu kidogo.
I said, God, I will not eat any peanut butter until we get that building.
Mimi nikamwambia Mungu kwamba sitakula siagi ya karanga mpaka tuingie kwenye ile jengo.
And 30 days came by,
Na siku 30 zikafika,
and they said, we've changed our mind.
na wakatuambia kwamba tumebadilisha mawazo,
We're not going to give you the building.
hatutawapa tena hilo jengo.
I wanted to say, but I'm not eating peanut butter anymore. What do you mean?
Nikataka kuambia jamani, mimi nimeacha kula siagi ya karanga.
Well, we were in Hawaii for a year, I don't know, another 2 years, never had the building.
Na tuliendelea kuwepo hapo ndani ya miaka miwili mingine, lakini bado hatukupata jengo.
My favorite food was out of my diet.
Na kile kitu ambacho nilikuwa napenda kula kilikuwa kimetoka katika listi yangu ya vyakula.
If I would eat a peanut butter cup, a chocolate peanut butter cup,
Na kama ningeweza taka kula kitu ambacho kina siagi ya karanga,
I would get very convicted because I knew I was eating peanut butter in another form.
ningeshitakiwa sana kwa sababu ninakula peanut butter wakati niliapa sitakula.
We went to Kenneth Hagin's school, Rhema.
Na tukaenda baadaye kwenye shule ya Kenneth Hagin,
Oh, and I had talked to all kinds of people.
na nimekutana na watu wengi nikaongea nao.
And they said, oh, God understands, you can eat peanut butter.
Wakaniambia hatukuelewi kwa nini hauli siagi ya karanga.
But I knew in my heart if I did that, I was going against a vow I made to the Lord.
Na nilijua kabisa ndani yangu kwamba ningekula siagi ya karanga ningeenda kinyume na kile ambacho niliapiana na Mungu.
So I was in a class in Bible school,
Kwa hiyo nilikuwa darasani katika shule ya Biblia,
and they talked about Old Testament sacrifices.
wakatuambia mifano mingi kuhusu Biblia.
Oh, yeah, and there was one sacrifice you could make for making a vow rashly.
Kwa hiyo wakatuambia, walikuwa wanatufundisha namna ya kulipa au kutoa dhabihu, kulipa gharama ya dhabihu tunazoziweka.
And I thought if they could do it in the Old Testament, I'm sure there's a sacrifice for today.
Nikasema kama kulikuwa kuna namna unaweza ukatoa dhabihu kwa ajili ya ile agano ambayo umeliweka kwenye agano jipya, naweza nikatoa na mimi dhabihu.
But I couldn't get free in my heart.
Lakini sikuisikia hivyo moyoni mwangu.
How many years has passed? So about every 5 years, we would call our pastor friend in Hawaii.
Kwa hiyo kila baada ya miaka 5 tulikuwa tunaendelea kumpigia tena simu yule mchungaji aliyepo Hawaii.
We'd say, where are you meeting now?
Akasema bado hawajatupa.
He said, oh, we're up at the junior high school. We're at a public school.
Wakasema tumeenda kwenye shule, tunafanyia ibada kwenye shule hapo ya public school.
4 or 5 years later, I'd call and say, hey, how are things going?
Nikapiga tena simu baada ya miaka 5 mingine, nikauliza jamani nini kinaendelea?
Where are you meeting? Where are you holding church? They didn't have their own building.
Nikawauliza mnafanyia wapi ibada? Akasema bado hatuna jengo la kufanyia ibada.
He said, oh, we're meeting over here.
Akasema bado tupo tunajenga hapa.
15 years later,
Miaka 15 baadaye
I called the pastor.
nilimpigia tena simu mchungaji.
I said, hey, Pastor Larry.
Nikamwambia ndio pastor.
I said, where are you meeting now?
Nikawauliza mnakutana wapi kufanya ibada sasa?
He said, oh, we're in the union building.
Akasema sasa tupo kwenye ile jengo la ushirika.
I said, how many years have you been in there?
Nikauliza mmekuwepo hapo kwenye ile jengo la ushirika muda gani?
He said, for 3 years.
Akasema ni miaka 3 jengo ambalo.
I said, goodbye. I said goodbye and hung up and went and bought peanut butter.
Aha, nikasema sasa jamani namshukuru Mungu sasa narudi kwenye peanut butter kwa sababu aliweka agano hata kula peanut butter mpaka wapate jengo la ushirika.
That might seem like a funny story,
Hiyo inaweza ikaonekana kama vile ni hadithi ambayo inachekesha kidogo.
but when integrity is the referee in your heart,
Lakini kama maadili ndio kitu pekee kinachokuongoza kwenye maisha yako,
you will do what you said you would do with your lips
utafanya kile ambacho umesema utakifanya kwa midomo yako
before man and before God.
mbele ya watu na mbele ya Mungu.
Question number 3.
Jambo la tatu, swali la tatu.
Are you quick to recognize others for what they contribute to you?
Je, una uwezo wa uharaka wa kutambua kile ambacho watu wanakitoa kwa ajili yako?
One of our presidents said, it is amazing what you can accomplish if you don't care who gets the credit.
Aha. Mmoja wa marais wetu alituambia ni kitu kizuri Kukamilisha kitu, lakini ni sio kitu kizuri sana kutokutambua watu ambao wamekusaidia kukamilisha hicho kitu.
It's happened to me, and it's probably happened to you.
Imewahi kunitokea na nadhani imewahi kutokea pia.
You share with someone a great idea that you have,
Unamshirikisha mtu wazo fulani ambalo unalo,
and the next time they're in a meeting,
na wakati mwingine wakiwa kwenye kikao
they announce the new plan that they have, and it was your plan,
wanatangaza lile wazo alilonalo jipya ambalo ni wazo lako,
but they didn't say, Pastor Mike gave me this idea.
lakini hawasemi kwamba mchungaji Mike ndo alitoa hili wazo.
They take it for themselves.
Wanalichukua kama vile ni la kwao.
Now let me ask, if someone has done that to you,
Naomba nikuulize sasa, kama mtu akikufanyia kitu cha namna hiyo,
what do you feel towards them?
unajisikiaje kuhusu hao watu?
You say, I don't want to ever tell them anything again.
Unaweza ukajisikia kusema kwamba sitawaambia tena mawazo yangu.
You think that guy's dishonest. He didn't tell them I did that.
Unaweza ukajisikia vibaya kwamba mimi nimewapa wazo, alafu badala ya kusema kwamba mimi ndo nilitoa wazo, wanasema wao ndo wametoa wazo.
Let me say this to each of you.
Naomba nikwambie hiki kila mmoja wetu.
Don't be that man or that woman.
Naomba usiwe mtu wa namna hiyo.
If you're trying to build your image, you'll take credit for things other people have done.
Kama unataka kujenga taswira yako, itakugharimu kuchukua max au mchango wa kile wengine ambacho wamekifanya.
If you're building your integrity, you'll say, you know what, I was talking to Godfrey here, and Godfrey said this, and I think that's a great idea.
Kama utakuwa ni mtu wa kujijengea maadili, utasema nilimuomba Mungu kitu hiki kitokee na Mungu amekiachilia, kimetokea kupitia hawa watu.
Amen.
Amen.
Amen. So, God wants you to become a vessel of honor
Mungu anataka uwe chombo cha heshima.
so you are fit for the master's use.
Kwa hiyo ili uwe chombo kimfaacho Bwana wako.
I hope while I've been speaking, you've got put some stars down on your paper,
Ninaamini wakati ninaongea kuna baadhi ya nyota umeziweka kwenye karatasi yako.
because I believe we're here so the Holy Spirit can help you go to the next level.
Kwa hiyo mimi ninachoamini tunavyoongea hapa, Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kwenda kiwango kingine.
And if going to the next level means you have to do some difficult things,
Na ili kwenda kiwango kingine inakulazimu kufanya vitu vingine ambavyo ni vigumu.
I want to ask you, are you willing to do them?
Na nataka nikuulize, je, uko tayari kufanya, kulipa gharama?
What if it costs you? What if you have to go behind bars?
Na vitu gani ambavyo vinaweza ukavifanya hata kama vinakugharimu, yani vinakufanya unarudi nyuma, lakini uko tayari kufanya kwa ajili ya kujenga maadili yako?
What if you don't get to eat peanut butter for 15 years?
Je, kama itakugharimu kuto kupata siagi ya karanga kama mimi kwa miaka 15?
That was establishing integrity as the referee of my heart.
Na hiyo ilikuwa inanijengea maadili kama kiongozi pekee wa moyo wangu.
Many other people told me, go ahead, it's okay.
Watu wengi waliniambia endelea tu kula wala hakuna shida.
You don't have to do that. That's Old Testament law.
Huhitaji kufanya hivyo. Hayo ni mambo yalikuwa kwenye Agano la Kale, ukiweka nadhiri lazima uitimize.
And you know, there's some things that it is all right for us to do as Christians,
Na unajua kuna vitu vingine ni sahihi sisi Wakristo kuvifanya,
but if it's not all right to you, don't do it.
lakini kama sio sahihi kwako kibinafsi kuvifanya, usifanye.
Someone might say, as it said in the Bible, someone could say, you can have meat.
Na baadhi kama Biblia inavyosema, wanaweza kusema nyie wote mnaweza mkala nyama,
It doesn't matter that it was sacrificed to an idol.
haijalishi kwamba ilitolewa dhabihu kwa miungu.
And if that doesn't bother you, it's okay.
Na kama hivyo kama Biblia inasema hivyo unaweza ukala.
But he said, if my liberty causes someone else to stumble,
Na lakini kama Biblia inasema kama kile ninachokula kitamsumbua jirani yangu, sitakifanya.
then I won't do it. Why? Because what Pastor Mike said, people are more important.
Kwa nini tunasema hivyo? Kama ambavyo amesema mchungaji Mike kwamba watu waliotuzunguka ni wa muhimu.
We are in the building the kingdom business,
Sisi tupo katika jengo na tunajenga ufalme wa Mungu, biashara ya ufalme wa Mungu.
and the kingdom is men and women.
Na katika ufalme kuna wanawake na wanaume.
If you're going to establish the kingdom of a holy God here on this earth,
Kama unataka kujenga ufalme wa Mungu wetu mtakatifu unaostahili,
and it's going to impact and be there for generation to generation,
na inaweza ikaleta matokeo katika vizazi na vizazi,
you are going to have to become a vessel of honor.
lazima uwe chombo cha heshima.
Amen?
Amen.
Let's all stand up.
Naomba tusimame.
Go ahead and put your books down on your seat.
Unaweza ukaweka vitabu vyako chini katika kiti chako.
I'd like you to just take a moment and close your eyes.
Naomba uchukue wakati huu kufunika macho yako.
And I'd like each one of you right where you are to ask the Lord,
Na ninamuomba kila mmoja wetu hapo ulipo umuombe Bwana.
is there something that I need to do?
Umuulize Bwana, je, kuna kitu ambacho natakiwa kukifanya ndani yangu?
Is there something I need to change
Je, kuna kitu nahitaji kubadilika
to become a vessel of honor?
ili niwe chombo cha heshima?
Everyone just take a moment, close your eyes and spend a moment with the Lord.
Naomba kila mtu funika macho yako na uwe na wakati na Mungu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah.
Now, will you say this after me?
Naomba useme maneno haya baada yangu.
Lord, I want to be a vessel of honor.
Mungu, nataka kuwa chombo cha heshima.
I want to be someone who honors you with every aspect of my life.
Nataka niwe mtu nitakaye kuheshimu katika kila eneo la maisha yangu.
I want to be gold and silver in your house.
Nataka niwe chombo cha dhahabu na shaba kwenye nyumba yako.
Speak to me today,
Sema na mimi leo,
tomorrow, the next day, and the day after.
kesho, kesho kutwa na siku zijazo.
I will do what you ask me to do,
Nitafanya utakachonielekeza kufanya,
even if it costs me a great price.
hata kama itanigharimu gharama kubwa.
I choose to be a person of integrity,
Nachagua kuwa mtu mwenye maadili,
not just a person with a great image.
sio tu mtu mwenye taswira kubwa.
I will flee the desires of my flesh
Nitaachilia mbali yale matamanio ya mwili wangu
and pursue righteousness.
na kuitafuta haki.
I surrender to you
Ninajiachilia kwako
in Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Amen.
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 Naomba tukae. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi wanaanza kuona kuna kitu?
How many are seeing that there's a new thing?
Mungu awabariki sana.
God bless you.